Masuala ya demokrasia, vyama ni sehemu tu ya asasi, lakini masuala ya demokrasia ni masuala ya wananchi, na kwamba tumeeleza matukio yaliyotokea, na kwa kweli tunatoa wito na tunatoa wito hapa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba aweze kukaa na wadau kutathmini hali halisi iliyopo na kuweza kufikia maridhiano na muafaka wa kuweza kusonga mbele. Na kwa kuwa umeuliza, nasema wazi tu, Rais Samia sio Rais Magufuli kwa hulka, kwa tabia, kwa hali yenyewe, na hali ya sasa sio hali ya 2020. Itakuwa ni makosa makubwa kudhani kwamba Tanzania 2025 unaweza ukaiendesha na kuisukuma kama Tanzania ya 2020. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuweza kufikia maridhiano. Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, ni wazi kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa tunatoa wito wa kurudiwa, sio kwamba urudiwe kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025, kwamba urudiwe baada ya mambo ya kisheria kuwa yamekamilika, sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji itungwe na Tume Huru ya Uchaguzi ndiyo isimamie uchaguzi huo. Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa na chama chochote ambacho kimesajiliwa, swala la chama cha siasa ni kuwa na lengo la kuhitaji kuingia madarakani katika kushiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba panakuwa na maridhiano ili tuweze kuingia katika uchaguzi na uchaguzi uweze kuwa huru na wa haki. Sasa huwezi ukatoa kauli mnanieleza ile kauli ya Chadema, mimi sielewi vizuri sana, wao wametoa kauli hiyo, lakini pia wanasema kwamba lakini hatutasusia uchaguzi, kama niliwasikia vizuri, wanasema no reforms no elections, lakini hatutasusia uchaguzi. Sasa ukisema hautasusia uchaguzi, maana yake utashiriki uchaguzi. Sasa sisi tunachosema kwamba tusiingie katika migogoro, na nimezungumza hapa yanayotokea Marekani, kwa sababu wengine watu nadhani kwamba tutahamasisha jumuiya ya kimataifa. Ndugu zangu, katika swala la ujenzi wa demokrasia wa kuwahamasisha ni Watanzania wenyewe. Kwa hiyo ndio maana natoa wito Dan Kaboma, kutumia vyombo vyako, waandishi wa habari, kuweza kushinikiza kwamba tufikie muafaka wa namna ya kuweza kuendesha uchaguzi uwe huru na wa haki, wote tushiriki, na nyie Watanzania wapiga kura, kura zao ziweze kuheshimiwa. Na Mama Samia anaweza kusaidia sana, Dr. Samia Suluhu Hassan anaweza kusaidia sana kwa kutoa kauli kwamba ana dhamira ya dhati kabisa ya kuhakikisha uchaguzi unakuwa huru na wa haki, na kwamba yeye mwenyewe akianguka kama kura hazitatosha atakubali matokeo na kumpongeza aliyeshinda katika uchaguzi huo. Tujenge mazingira ya kuweza kuwa na uchaguzi ulio huru na wa haki.